Tuombe jinsi tulivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunaendelea kukushukuru na kuinua jina lako kwa vile Bwana unipatia siku ya leo Bwana, na hata kutupatia nafasi ya kuja katika nyumba yako Bwana na kulisikia neno lako Baba. Napoendelea Bwana kupata habari hizi, Mungu kuwa nasi, anza nasi Mungu, na zaidi ya yote Bwana ikaweze kupanda mbegu ndani ya mioyo yetu. Kwa Kristo tunaomba hata kukushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Kwa wale ambao hawanifahamu kwa majina ni Philistines Tony Tole, mwenye dhambi aliyesamehewa na Bwana, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi ni leader hapa Mdangenyi ACK Church. Kwa hivyo karibuni nyote na tuendelee kusikia neno. Nafikiri hapo tulisomewa mbeleni. Fungua nami katika kitabu cha Marko mlango wa 5, tutapata ujumbe wetu wa leo hapo kuanzia fungu la kwanza hadi la 20. Kama tulivyosomewa, tuliona ya kwamba tunazingatia, tunapata kwamba kichwa cha neno kinakuwa ni mwenye pepo Mgerasi ambaye anapata uponyaji. Tunapoendelea kuliangalia neno hili, tunazingatia watu watatu ambao ni huyo mgonjwa, tuangalie Yesu, tuangalie hapo tumegusiwa mambo na nguruwe, na tuangalie mambo na wachungaji. Kwa hivyo katika somo letu la leo nitasema kwamba katika kichwa chetu tunasema kwamba jinsi gani utaweza kupokea muujiza wako. Jinsi gani unaweza kupokea muujiza wako? Haijalishi una shida gani, haijalishi ni shida gani ulio nayo, lakini kuwa tayari kupokea muujiza wako. Tukiangalia katika fungu la kwanza hadi la 6, tunaona kwamba Yesu alienda kutembea katika nchi ya Wagerasi, na katika kutembea kwake hapo aliposhuka chomboni alikutana na mwenye pepo ambaye alikuwa anaishi makaburini, ambaye alikuwa ni kijana. Na ambaye makao ya huyu kijana yalikuwa makaburini siku zote, na alikuwa ana shida kubwa kwa sababu alikuwa anafungwa kwa minyororo, akili yake haikuwa timamu, na hata wakati mwingi anakata ile minyororo. Kwa ukiangalia kijana huyu alikuwa na shida sana. Na tukienda kwa fungu la 6, tunaona kwamba kijana huyu alikuwa hata hawezi kusalimiana na mtu, maana alikuwa ni mtu riotous. Lakini yeye alipomwona Yesu alimkimbilia. Na akamkimbilia kwa mbali, akaenda akamsujudia. Akaanza kumwongelesha akisema, Yesu, una nini? Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, na nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye hai? Kijana huyu aligundua kwamba huyu anayekuja ni Yesu, na akaanza kumwambia, una nini na Mungu aliye hai, na kwa pia usinitese. Pengine katika moyo wake alifikiri ile shida aliyokuwa nayo ya pepo ni pepo mwingine, lakini kumbe huu ni msaada unaokuja wa kumwokoa. Naye Yesu akamuuliza, unaitwa nani? Akajibu, pepo akajibu kwamba jina langu ni Legioni, maana tuko wengi. Na kwa kuwa watu wengi, akawaambia sana, akawasihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Wale mapepo ni kuonyesha walikuwa wanaishi mahali pale, na mapepo wenyewe wakasema kwamba wasipelekwe nje ya ile nchi. Baadaye tunaona kwamba huyu kijana, hao mapepo walipoambiwa kwamba watoke, mapepo akawasihi kwamba wasitolewe nje, lakini wapelekwe kwa nguruwe. Maana hapo inaonyesha pale kwa nchi ya Wagerasi kulikuwa na wachungaji ambao walikuwa wanachunga. Na wakati wa hao mapepo walipofukuzwa, Yesu akawasihi. Tunaona katika hiyo vazi la 12 ama fungu la 12, walimsihi wapelekwe kwa nguruwe, na hao wote 2000 wakaingia kwa nguruwe. Wachungaji walipoona habari hizo kwamba hao nguruwe wameenda tayari, wamekimbia wakaingia baharini, wao pia walikuwa na wasiwasi. Tujiulize maswali, ni kwa nini walikuwa na wasiwasi? Kwa sababu kitu cha kwanza tunaona huyo kijana baba pepo alipotoka, kijana akili ilimrudia kawaida, na hata akashuhudia uponyaji, walishuhudia uponyaji wa ajabu kupitia kwa huyo kijana. Maana walimwona ameketi, Walimwona anazungumza, walimwona akili imerudi timamu na hata amevaa nguo. Pengine hawa watu tunasema kwa sababu ni wachungaji, pengine walikuwa na tunaita madhabahu au pengine maagano kupita kwa ule mgonjwa kijana, ndio walikasirika wakasema kijana huyu atolewe nje ya ile nchi, na Yesu mwenyewe akapanda chomboni akaondoka. Sasa tunashindwa, pengine uchumi wao walipata hasara, kwa sababu kitu cha kwanza nguruwe hawa 2000 walienda baharini, kijana naye akawa amepona, na pengine alikuwa ni chanzo cha ile biashara. Kwa hivyo tunaweza kujiuliza maswali, ilikuwaje katika wale Wagerasi? Madhabahu yao yaliharibika na kijana akawa huru na kijana akapona na wakabaki vile wamebaki. Sasa tuangalie katika maisha yetu ya kila siku, ni shida gani inayokusumbua na hata hulali? Maana huyu kijana tunaambiwa kwamba yeye alikuwa makaburini siku zote, alikuwa halali, alikuwa usiku na mchana anapata shida. Na sisi katika maisha yetu tunakumbana na tabu kama hizo. Pengine ni ndoa yako imekuwa na shida, pengine ni kazi huna, pengine ni hata ajira, ni financial status yako iko chini. Kubali kupokea muujiza. Maana huyu kijana alipokea muujiza wa kipekee. Hakujua kwamba atakutana na Yesu siku hiyo, lakini ghafla tu hivi alimwona Yesu akamkimbilia. Ni wangapi ambao tuko na shida hapa na nataka kumkimbilia Yesu? Pengine tunaogopa kazi yetu, pengine naogopa kupoteza marafiki, pengine naogopa kuachwa na wengine, eh? Lakini neno ni kwamba Yesu ni wa ajabu. Yesu ni mponyaji. Yesu anakusaidia na kila kitu. Jikana, ayupokee, acha yote, lakini mtafute huyu Kristo. Tunaona huyu kijana hata alipokuwa sawa alitaka kufuatana na Yesu wakati alitoka akapanda chomboni, lakini Yesu alimwambia hapana, usinifuate, nataka ubaki hapa, ushuhuda ambao umepata, rehema ambazo umepata za uponyaji zikaweze kubaki hapa, na ukashuhudia kwa vijiji, ukashuhudia kwa marafiki zako, urudi nyumbani kwako ukafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana kweli alikubali. Tunaona ya kwamba kijana huyu fungu la 21 linasema hivi: hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Verse 19. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Huyu Yesu hakubali aende naye, lakini alimwambia abaki ashuhudie yale makuu aliyopata kwa Yesu, maana ameponywa, amerudi nyumbani, hata kwa tena pale makaburini, amevaa nguo. Ni jinsi gani amepokea muujiza wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli, na mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote walistaajabu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni wangapi kati yetu ambao Mungu anakutendea muujiza na baadaye unarudi kuambia wengine? Nafikiri ni wachache sana. Lakini neno ni kwamba wakati umetendewa muujiza huyu Yesu, wakati umetendewa maajabu, inafaa ushuhudie ukuu wa yale ambayo amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni kwamba sote tukaweza kukubali kupokea muujiza ambao Yesu atakutendea kwa njia ya kipekee. Jitayarishe kupokea muujiza, haijalishi ni muujiza wa aina gani. Kazi ziko kwa yule anayempenda Mungu. Mungu anaweza kukutendea muujiza kama ndio biashara, muujiza wa kufungulia business status yako, kukutengezea hata ndoa yako ambayo imekuwa na vurugu. Yesu ako tayari kutenda, lakini kwanza mkimbilie, mpatie ile shida, mwambie ni wapi utamwelezea na atakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, Kubali kupoteza vyote. Kama ni biashara umeweka na magano, hebu mtafute Yesu, atakupatia biashara nzuri. Cha pili lingine ni kwamba Yesu hutuona na kutambua shida za matatizo tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka kuna wakati mwingine Yesu alikuwa katika chombo na wanafunzi wake walipokuwa baharini ikaanza kuzama. Yesu akatembea juu ya maji, wakasema kwamba ni kivuli. Lakini yeye alijua tayari watu wake wanataabika. Hata akaenda akatuliza ile bahari, akamwambia tulia, na bahari ikatulia. Kwa hivyo hata katika shida zetu, katika matatizo tulio nayo, tukimwita huyu Yesu atatuliza kila kitu, atatuletea muujiza na tutakuwa tena wapya. Lingine tunaambiwa kwamba wakati muujiza wako umekuja, endelea kushuhudia wenzako juu ya huu muujiza, na Mungu atakufungulia milango. Usinyamaze, usiwe peke yako. Wakati uko na shida, share na wenzako. Mtegemee huyu Yesu, mtegemee huyu Mungu, atakutendea makubwa makubwa magumu usiwe. Tuombe. Mungu wetu, apende kukushukuru na kuinua jina lako mchana wa leo Bwana, tukisema ni asante. Tunaomba Bwana katika kupitia neno hili Bwana, watu wako waweze kuwa na wakati wa kupokea muujiza wakati wote Bwana. Wasionee jina lako Bwana haya, lakini waendelee kukuita na kupigia magoti na kusujudia Bwana na kupatia haja za mioyo yao Bwana. Maana umesema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana, endelea kupumzisha watu wako Bwana, endelea kuwaokoa Bwana. Nakushukuru Bwana kwa yule Mgerasi Bwana, ulipomrudishia akili zake Bwana na kumwondolea hata shida zote Bwana. Na hata katika nyumba hii Bwana kuna shida mbalimbali Baba wa mbinguni. Enda Bwana kukutana na mahitaji ya kila mmoja, na kwa imani endelea kuwatendea sana mapenzi yako, na utakapofanya hivyo Mungu, sifa na shukrani zitakuwa ni zako. Kwa tunaomba kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.